Moja mjini Malindi inamtafuta mwana wao kwa jina Karisa Mae anayedaiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama katika eneo la Arabuko, kaunti ndogo ya Malindi. Familia hiyo sasa inataka mamlaka husika kuwasaidia kumtafuta mwana wao baada ya juhudi zao za kumtafuta katika vituo vya polisi, makafani za kuhifadhia maiti na hata hospitali kugonga mwamba.
Nalia mtoto wangu amechukuliwa kiunyama, kesi iko kotini.
Familia ya mfanyabiashara Karisa Mae kutoka mji wa Malindi ataka serikali kuwasaidia kumfuatilia jamaa wao anayedaiwa kutekwa nyara na walinzi karibu na Arabuko katika barabara ya Kilifi na Malindi siku ya Jumatatu.
Wamechukuliwa ni wale wale, amechukuliwa ni hao hao watu wako walikuwa wanamtafuta. Kesi ambayo inaendelea, lakini mnamtafuta. Simu kama kuna kitu mnataka simseme. Mimi nalia, nalia, nataka mtoto wangu Mae atoke, kama leo amtowe.
Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Malindi siku ya Ijumaa kuwa wamemtafuta kila mahali jamaa yao ikiwemo vituo vya polisi na kwenye makafani, lakini hawajafanikiwa kumpata. Wakiomba mamlaka husika za serikali kutoa taarifa yoyote kuhusiana naye.
Ni huzuni kwa familia kwa sababu Mae yuko na watoto, ana familia na inamtegemea. Hivi tunavyosema kuna watoto wanatakana kwenda shule, wanatakana ma school fees. Sisi hatuna uwezo wa kusaidia hiyo familia.
Hatujui yuko wapi, hatujui. Tunaomba serikali, tunaomba sikieni sauti yetu, tunalia watu wa Malindi, ndugu yetu amenyanyaswa, ndugu yetu amenyanyaswa, tumemtegemea yeye. Kwa hivyo tunaomba serikali tusikie sauti yetu, tunalia watu wa Malindi, tunaomba ndugu yetu atokee.
Abiria wa matatu walioshuhudia akitekwa nyara na watu waliojifunika uso na barakoa walimuondoa kwa nguvu kwenye matatu, familia ikidai ni kutokana na kesi yake iliyoko kotini kwa watu watatu wanaodaiwa kumfanya vurugu katika mahakama za Malindi. Familia hiyo inaamini kuwa shirika lilihisi kuwa linaweza kupoteza kesi hiyo ya uhalifu ya Mae mahakamani kwa kumuondoa au kumfanya akose kwenda mahakamani ili bondi yake ifutwe.
Kama kuna kesi koti tuko nayo Malindi, afunguliwe mashtaka kwa sababu ya ile kesi ambayo amekuwa kidnapped nayo.
Hatujampata kwa police station yoyote, na hata tumeingia tayari hata mochari kuulizia ulizia kama kuna mtu yote amekuja unknown.
The family came to me, but as a lawyer there is nothing much I can do until I get instructions.
James Muoko, wakili wa familia hiyo, amesema angeiombea mahakama kutoa agizo la uzalishaji, lakini akasema kuwa hilo haliwezekani kwa mazingira hayo, kwani haifahamiki nani alimteka nyara mteja wake, huku akiongeza kuwa upelelezi wa haraka unafaa kufanywa.
We would go to court under what we call mandamus, and we compel the government to release him. But now, when you don't know who arrested him, who or abducted him, whom do you sue?
Familia hiyo sasa yaomba serikali kuingilia kati katika kusaidia kumpata jamaa yao. Emma Mwangi, Runinga ya